TBC basi nikualike katika udondozi wa magazeti katika Jambo Tanzania asubuhi hii. Gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele, habari iliyopewa umuhimu wa juu inasema wagombea wenye harufu ya Lowassa watoswa CCM. Habari hii inaendelea kwa undani katika ukurasa wa 4. Habari nyingine, IGP Sirro amng'ang'ania dereva wa Tundu Lissu. Vita mpya ya uchaguzi CCM Chadema. Hilo ni gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti Uhuru ndio ambalo nalitazama hivi sasa katika ukurasa wake wa mbele, habari kuu, mambo sita yaliyompaisha Rais Magufuli miaka miwili madarakani. Kumekucha uchaguzi wa madiwani kata 43, maofisa ugani mtegoni. Na katika habari picha hapa anaonekana Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisalimiana na katibu mwenezi msaidizi wa chama cha wauguzi Tanzania TANA Johari Yusufu baada ya kufungua mkutano wa chama hicho huko Lindi hapo jana. Gazeti Mtanzania linaonekana hivi: Gongo yaua watu 19 Dar. Pombe hiyo ilitengenezwa kwa mchanganyiko wa spiriti, jiki, sarafu za senti 5 na 10. Habari hiyo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mtanzania. Na katika habari picha wanaonekana wakazi hao wa Kimara Stopover wakiwa na moja ya familia inayodaiwa kukumbwa na mkasa wa vifo vya watu 19. IGP ashangazwa dereva wa Lissu kung'aa. Gazeti Habari Leo lenyewe katika ukurasa wake wa mbele kama unavyolitazama hapo linaandika TCU wafungua tena udahili vyuo vikuu, JPM ashtushwa Fuso iliyoua watu 15. Kampuni ya magazeti ya serikali yapata bodi. Ndivyo anavyoandika gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele. Na sasa ni gazeti la Kiingereza la Daily News ambalo lenyewe katika ukurasa wake wa mbele lina taarifa ambayo inasema uchunguzi zaidi ufanyike katika nyama ambayo ni kitoweo maarufu kwa binadamu kutokana na kuhusishwa na magonjwa yasiyoambukiza kama vile magonjwa ya moyo na hasa hii nyama nyekundu. Ndivyo ambavyo Daily News inaandika katika ukurasa wake wa mbele. Nigeukie sasa kurasa za michezo na burudani, na katika magazeti hususan kabisa kwa michezo na burudani, Bingwa kama unavyolitazama hapo linaonekana hivi: kuna swali haya, huku Haruna Niyonzima wa Simba, huku Ibrahimu Ajibu wa Yanga. Kichuya agoma huko Simba, Manchester United 100% kwa mkali Ozil. Gazeti la Bingwa katika ukurasa wake wa nyuma linaandika pasua kichwa, ubingwa wa muumiza kichwa Ronaldo, Evans yafungiwa mwaka mmoja, Wales wajipa matumaini kung'ara bila Bale. Na kuna kibonzo hapa cha Mwagito kimenifurahisha kweli leo. Kuna baba anazungumza na mwanaye, anamwambia sijakununulia pipi, sina hela, ila ukiwa mkubwa nitakupeleka Ulaya ukacheze Manchester. Mtoto anajibu, kwa hiyo umri huo huna hela ya pipi, ukiwa mzee utakuwa na nauli ya ndege ya kunipeleka Manchester. Hiyo ni kibonzo cha gazeti Bingwa. Gazeti Spoti Leo lenyewe katika ukurasa wake wa mbele linaonekana hivi: kumbe Yanga tatizo sio Lwandamina bwana. Mourinho ataka kumsajili Ozil, bilionea sasa aitaka Arsenal jumla, Simba kwa mipango achana nao kabisa. Hilo ni gazeti la Spoti Leo ukurasa wa mbele. Ukurasa wake wa nyuma Spoti Leo lenyewe linaandika Mourinho ataka kumchukua Ozil, lakini Madrid wamjia Kane na Bulungutu la noti. Haya, gazeti la Habari Leo linaandika Yanga dozi nene, Tambwe ruksa, Simba ya irarua Dodoma FC ya Julio. Gazeti Mtanzania katika ukurasa wake wa michezo linaandika Maxime, Yanga hawawezi kutoka Kaitaba, Simba Sports Club ya ichapa Dodoma FC. Na katika kibonzo cha Wakudata, Wakudata leo anaambiwa na rafiki yake wa kike, hivi utanioa kweli? Anasema ndiyo. Rafiki yake anamwambia kitabu kimepanda vizuri kwa maana ya elimu. Wakudata anamwambia sasa wewe unataka mume ama unataka maktaba? Haya ndio vituko vyake hivi vya kila siku. Uhuru lenyewe linaandika katika ukurasa wake wa michezo, Aveva Kaburu wazidi kusota rumande, ngoma hatihati Yanga, Omog pressure ni juu. Haya, nimalizia na gazeti Mwananchi linaandika michezo ya daiwa kuwa mbinu mbadala ya kupunguza utoro shuleni, Stars kuwanoa Msuva na Samatta. Hadi hapo unahitimisha udondozi wa magazeti.